Ya kwanza nataka kurudisha Mungu shukrani. Of course imekuwa season ndefu zaidi, kwa hivyo nataka kupea kongole Singida Big Stars family kwa ujumla. Nikisema Singida Black Stars family ni kila mtu ambaye anahusika na Singida kwa mwenendo mmoja au mwingine, kwa sababu najua ligi ni marathon, na ukiangalia vile kuna malengo ambayo kwa msimu ukianza ambayo ilikuwa ni CAF ticket jinsi ambavyo umesema. Kwa hivyo tutarudishia Mungu shukrani kwa kufikia malengo na kwa leo kweli kuweza kutamatisha mechi letu na Tanzania Prisons. Unaona, of course tulileta ile flair ya kutaka kucheza kama Singida kwa ukubwa wetu. Kipindi cha kwanza 3-0, kitu ambalo tunajua game limejifunga. So nafikiria katika kipindi cha pili wachezaji wangu wamekuwa na ile complacency, unaweza kusema kwa complacent, yani tayari wameshatoa yale mawazo katika ushindani, kwa sababu ni kipindi cha pili kwa mechi. Lakini ukiangalia wapinzani wetu leo ambao ni Tanzania Prison wako na something, walikuwa na chase something, ni timu ambayo iko katika danger pale ya playoff, so walikuwa bado wanachukua ule mchezo na umuhimu ambao unafaa. So nafikiria kwa zile mbinu tumeingiza second half na wale personnel ambao tumeingiza second half, tumewapea challenge kubwa ya kufanya, si wenyewe tulijichallenge si wenyewe, lakini katika hiyo situation nafikiria Tanzania Prison wameweza kuicounter kwa sababu wamecheza very direct, tuka concede sloppy goals, 2 penalties second half, na of course tap in from a rebound 3-3 is something nafikiria ilikuwa sisi ku avoid, lakini yote kwa yote kumaliza katika bila kupoteza mchezo kwa pointi inamaanisha pia msimu ujao tunaanza katika note nzuri zaidi, kwa sababu pia kama tungemaliza kwa kupoteza then ni big challenge.
Bana, tuko na mchezaji.
Lakini kwa sasa hivi mawazo yetu yanageuka directly katika ile CRDB Final Cup. Nafikiria ilikuwa ni mechi ngumu sana hii kufanyia wachezaji kisaikolojia mechi ya Prisons, kwa sababu mawazo yetu yote ama fikira zetu zote ziko kwa kuweza kuchukua ule ubingwa wa CRDB. So haya ndio yale psychological aspect ambayo nilikuwa nashughulikia kama kocha. Nikimalizia haya, sisi kama Singida tungependa zaidi kushake off ile tag ambayo timu inamaliza namba 4 that inakuwa na shida katika CAF ticket. Tungependa tukienda katika CAF ticket tukue washindani wa kweli.
Naam, mwalimu, ukiangalia michuano ya Afrika hivi sasa imekuwa migumu sana, haijalishi ni mabingwa ama kombe la shirikisho. Kikosi chako umekiona, unatamani unapopeleka ripoti kwenye uongozi, ni maeneo gani zaidi unatamani yaimarishwe kwenye kikosi chako?
Of course kitu muhimu ligi imeisha, lakini unajua kuna kombe mbele yetu, sivyo? So ndakueleza kama coach, mawazo yangu yako hivi, napea rallying call wachezaji wangu, tutoke hapa tuende tukue Zanzibar kikombe, tukibeba kikombe Zanzibar, sasa ndasema nani si mzuri.